Kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imechukua hatua kadhaa za kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa na mizigo ya kutosha, ikiwa pamoja na kufanya kampeni kabambe ya kutafuta masoko. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
TPA imepewa agizo na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa la kuchunguza sababu za kupungua shehena katika bandari hiyo na kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha mizigo inaongezeka katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano kati ya uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA na wahariri wa vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa TPA Deusdedit Kakoko amesema mamlaka yake imejipanga kukabili changamoto zote zinazohusu bandari ya Dar es Salaam.
Kwa kipindi cha 2015-16 idadi hiyo imepungua kidogo, lakini kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe imepungua tu katika namba, lakini ni wazi kwamba wale ambao walikuwa wakilipa tangu mwanzo gharama ya serikali idadi yao imepanda, kwa sababu ukienda kuangalia kwa upande wa mapato, mapato yameongezeka kutoka 2014-15 hata kile kiasi kilichokuwa kimewekwa kama makisio 2015-16 kimezidiwa kutoka bilioni 631 hadi bilioni 662.
Kutoza watu in transit routes yanaleta wasiwasi, yanasumbua. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama Watanzania na kama waandishi wa habari, bado tunaona kwamba kuna kazi ya kufanya, kuendelea kuelimishana, lakini kuwaeleza basi Watanzania kwamba ule wasiwasi uliokuwa nao mambo yanarudi kama kawaida, sio kama kawaida kwa maana ya kupitisha kufanya ubadhirifu na kupitisha mizigo isiyolipiwa, kama kawaida kwa maana ya wale na amani kuleta mizigo yao, ili mradi kwamba wanapitisha, wanafuata sheria na taratibu za nchi.
Serikali imeipa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016-2017, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 mamlaka hiyo imeweza kulipa kodi serikalini ya shilingi bilioni 80.1. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.